Commando, commando, a commando,
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
Ale commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno lake, kujifunza maarifa yake ambayo yatatusaidia kumfahamu yeye zaidi na zaidi. Tuombe tunapoanza kujifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza maarifa yako. Neno lako lipate nafasi kwetu, lipate umuhimu katika fahamu zetu na fikra zetu, tuweze kujua wewe zaidi. Bariki maisha yetu, badilisha maisha yetu, tuonyeshe siri ya utukufu wako, tuonyeshe siri ya ufalme wako, Mungu wa rehema, ili tuishi maisha yenye furaha, amani na utulivu tele, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na nina imani kwamba upo tayari kujifunza pamoja na sisi hapo ulipo, na Mungu ana mpango mzuri na maisha yako na anakuwazia yaliyo mema sana. Kuna mambo mengi yanaweza katokea katika maisha yako, lakini ule mpango mzuri ambao Mungu amepanga kwa ajili yako upo pale pale. Ni swala la wewe kuwa na ushirika mzuri na yeye. Anajua yanayokuwazia, anajua yanayokupangia. Hata katika taabu, katika shida, katika dhiki ambazo unapitia, Mungu hajakuacha. Mungu yupo pamoja na wewe. Jambo kubwa na la msingi ni wewe kukubali kufunguka mbele zake, kujiachia mbele zake, kumwamini yeye anayeyaweza yote katika kukutia nguvu. Katika siku ya leo natamani tujifunze kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango 16. Ningetamani nisome mlango mzima, lakini nitasoma baadhi ya maeneo kuanzia mstari wa 23 hadi ule mstari wa 33. Yohana 16 nitasoma 23 mpaka 33. Kuna maisha ambayo Yesu Kristo alikuwa anaishi na wanafunzi wake ambayo kila nikiangalia na kuwaza vile ambavyo Mungu alikuwa anaongea na wanafunzi wake, vile ambavyo Yesu Kristo alikuwa anawasiliana na wanafunzi wake na anaongea nao, ninashangaa na ninashangaa na ninashangaa kwa namna ambavyo Mungu ana mpango mzuri na sisi. Mungu alikuwa na mpango mzuri na sisi kutubadilisha kufanyika watu wa ufalme wake, kutubadilisha kufanyika watoto wa watoto wa kwake, kutugeuza na kubadilisha kufanyika watoto katika ufalme wake. Na katika kipengele ambacho naenda kusoma hapa, labda niongee tu mambo machache kabla sijasoma, ni kwamba Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake na alikuwa anawaambia habari ya maisha haya na maisha yajayo, na alikuwa anawaonyesha namna ambavyo wakihusiana na Mungu wataishi maisha yenye furaha, maisha yenye amani, maisha yenye utulivu. Lakini pia akajua kwamba kuna kipindi kitakuja ambacho kina dhiki na taabu na shida mbalimbali, na akawaambia kabisa kama wanafunzi wake, akawaambia pamoja na dhiki na taabu na shida ambazo zinaweza zikatokea, mkijitegemeza kwangu, mkinitegemea mimi, mkiishia kwangu, hakuna chochote ambacho kitawagusa wala mtapata shida yoyote. Maisha tunayoishi ndivyo yalivyo pia, kwamba katika changamoto mbalimbali, katika shida mbalimbali, katika adha na taabu mbalimbali, tukijiegemeza kwa Yesu Kristo, tukimwishia Yesu Kristo, tukimfuata yeye, tukimwishia yeye, maisha yetu yatajawa na uzima, maisha yetu yatajawa na nguvu, maisha yetu yatakuwa yana furaha na amani tele.
Hebu nisome katika mistari hii, katika kifungu hiki, waraka wa ni katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango 16 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu. Ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mstari wa 23. Naomba nirudie tena kusoma hicho kipengele ni 24. Yohana mlango 16 mstari wa 23. Tena siku ile hamkuniuliza neno lolote. Amin amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hapa ni Yesu Kristo anaongea na wanafunzi wake, anawafundisha kanuni na namna ya kuomba, anawaeleza namna ambavyo inapaswa wao waombe, lakini pia anawaambia kwamba mnavyomwomba Baba neno lolote, muombeni kwa jina lake yeye Yesu Kristo. Inaonekana wanafunzi wa Yesu walikuwa wakiomba maombi fulani ambayo walikuwa wanamuacha Yesu Kristo, wanaomba kwa Mungu moja kwa moja, wanaomba kwa Baba moja kwa moja na kumwacha Yesu Kristo au kutokumhusisha Yesu Kristo katika maombi yao. Hapa Yesu anawaambia hata sasa hamjaomba neno lolote. Neno lolote ambalo mtaka kuomba, ombeni kupitia jina la Yesu Kristo. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ili tuweze kuomba maombi yetu yasikike mbele za Mungu, ni lazima tuwe na ushirika na Yesu Kristo. Huwezi enda kumwomba mtu ambaye huna ushirika naye. Siwezi kuja kwako leo nikaanza kuambia habari za kunisaidia nipate ada ya kulipia mtoto wangu kama sijui kama una fedha au kama sina ushirika mzuri na wewe. Ni lazima niwe na mahusiano mazuri na wewe ili ninapokuja kuomba kwako uniweze kunisaidia. Naomba tuelewe hii kanuni moja kwamba namna ile ambayo unahusiana na mtu katika maisha yako ndio namna inavyokuwa nyepesi huyo mtu kukuambia hata uwezo alionao. Hapa wanafunzi wa Yesu Kristo wamehusiana na Yesu Kristo. Yesu Kristo akawafahamu, akawajua, wakafahamiana, wakajuana, akawaona wanaomba isivyo sahihi. Inafika mahali Yesu anaamua kuwadokolea hiyo siri, anawaambia sikilizeni, hata sasa hamjaomba neno lolote. Mkitaka kuomba kwa Baba ili Baba wajibu maombi yenu, ombeni kupitia kwangu. Ni kama vile leo tungeongea katika serikali ambayo tuko nayo, uongozi wa juu kwa maana ya rais, unaenda unamwambia rais habari zako na unaondoka, au unamwambia waziri mhusika na unaondoka. Lakini anatokea mtu mmoja anakuambia ili habari zako ziweze kuingia kwenye rekodi ya rais na rais afanyie kazi, ni lazima uende kwa naibu spika, au lazima uende kwa mbunge, au lazima uende kwenye bunge. Hizi habari ziongelewe kwenye bunge, zipitishwe, ndio njia sahihi ya kupitia ili upate majibu ya uhakika ya swali lako. Ndivyo ilivyokuwa hapa kwamba hawa wanafunzi waliona kwamba wanataka kuoperate, wanataka kufanya kazi na ile mamlaka iliyokuwa pale kubwa ambayo walikuwa wanaomba mambo yao, walikuwa wanaomba kwa Mungu mwenyewe. Lakini Yesu kwa sababu alikuwa rafiki yao, ashakuwa wao ni wanafunzi wake, anaanza kuwaambia hiyo siri. Anasema hivi, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amin, amin nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Kwa hiyo hawa jamaa wamekuwa wakiomba mara nyingi sio kwa jina la Yesu. Hapa Yesu anawafungua macho, anawaambia lazima kama mnataka kufanikiwa muombe kupitia jina langu. Ndivyo ilivyo leo kwamba katika maisha yetu ambayo tunaishi hatujapewa jina lingine lolote litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Na hapa Yesu anasema kwamba hata katika maombi hatuwezi kuomba nje na Yesu Kristo maombi yetu yakajibika. Sasa ni mara ngapi unaomba mambo ambayo hayaeleweki? Ni mara ngapi unaomba kwa watu mambo ambayo hayaeleweki? Unaomba kwa mchungaji, unaomba kwa askofu, unaomba kwa shemasi, unaomba kwa mtakatifu fulani, unaomba kwa mtu fulani. Yesu anasema kwamba anatamani unavyoomba, omba kupitia jina lake. Omba Baba akubariki, omba Mungu akuwezeshe, omba Mungu akusaidie kupitia jina la Yesu Kristo. Lakini mstari wa 24 anasema hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Hawa watu walikosa furaha na furaha yao ikawa itimiliki, kwa sababu kuna mambo ambayo wanaomba kwa Mungu na Mungu hajibu maombi yao, kwa sababu wanaomba katika hali ya kukosea. Hapa Yesu anawarekebisha, anawaambia, ombeni hayo mambo mnaomba, ombeni kwa jina langu, Baba atawapa. Na hapa anawaambia hata sasa mjiomba lolote, mkiomba kwa jina langu mngekuwa mshapata, na si tu kupata, ili furaha yenu iwe timilifu. Yesu Kristo anakujua, ananijua vizuri, na anatamani tuwe na furaha, na sio tu furaha, lakini furaha iliyotimilika, furaha timilifu, furaha yenye mafanikio, furaha ambayo ina uhalisia wa ukweli. Watu wengi sana wana furaha za ambazo zinatokana na vitu. Lakini hapa Yesu anaambia wanafunzi wake, anawaambia, ombeni kwa jina langu ili furaha yenu ipate kutimilizika. Mungu atusaidie sana tuweze kumuomba Yesu Kristo. Na aina hii ya maombi ambayo inaongelewa hapa, mimi ningesema kwamba ni lazima uwe na ushirika na Yesu Kristo. Unakuwaje na ushirika na Yesu Kristo? Ni kujifunza habari za Yesu Kristo, kujifunza neno la Mungu. Lile neno la Mungu litabadilisha maisha yako, litabadilisha mtazamo wako, utamfahamu yeye Yesu Kristo zaidi. Kwa hiyo hata unapoenda kwake kuomba, utajua ni vitu gani anavyo vya thamani kwa ajili ya maisha yako na kwa ajili ya huduma ambayo Mungu amekupa na kwa ajili ya kazi ambayo Mungu amekupa kufanya. Mara nyingi sana tunaenda kuomba msaada mahali mahali, au kuomba kazi au jambo fulani mahali, hatujui uwezo wa yule ambaye tunaenda kumuomba. Kwa hiyo saa nyingine tunaomba isivyo sahihi. Ni kama vile leo unaenda kwa tajiri mkubwa au bosi mkubwa, au unaenda kwa mtu ambaye ana kiwanda kikubwa sana. Unafika pale unaanza kuomba nafasi ya kufagia. Akati yule mtu angeweza kukusaidia ukaenda kusoma, akupa scholarship, akupa sponsor, ukasoma, ukaja kuwa engineer wa mitambo yake. Hey, kwa sababu umeenda kuomba kwa mtu ambaye hujui sifa zake, hujui nafasi yake, hujui uwezo alionao, unaenda kuomba kimakosa. Unaomba kwenda kuwa mtu wa kufagia kule garden. Sikatai ni kazi, lakini kama una akili timamu na unajua nafasi mtu alionayo, kwa nini usingeomba nafasi ya kuendelezwa kimasomo ili uweze kushika nafasi kubwa kwenye kile kiwanda, na baada ya hapo uweze kumiliki kiwanda chako mwenyewe? Mara nyingi sana tunavyoomba, tunavyowaza, tunavyosema, tunaongea, tunaomba, tunawaza kwa makosa, kwa sababu yule ambaye tumehusiana naye hatumjui. Hapa Yesu Kristo amekaa na wanafunzi wake na anawaambia hamna furaha iliyotimilizika kwa sababu yale ambayo mnataka yatokee hayatokei, kwa sababu mnaomba kimakosa. Mimi niko hapa pamoja na nyie, ombeni haya yote kupitia mimi, mtapata na furaha yenu itatimilizika. Ndivyo ilivyo leo kwamba Yesu Kristo anatamani tuwe na ushirika naye, tumuishie yeye, ili yale ambayo yanatushinda yeye aweze kutusaidia namna ya kuyatatua. Mstari wa 25, Yohana 16. Hayo nimesema nanyi kwa mithali. Saa yaja ambayo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mmenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nalitoka kwa Baba. Mungu atusaidie sana. Yesu Kristo anawaongoza hao waheshimiwa wamtizame yeye, wamuishie yeye, wamwelewe yeye. Lakini hawa watu wanamkwepa Yesu Kristo, wanamtafuta Baba. Yesu Kristo anajaribu kuambia kwamba jamani, mimi mkiomba kwa jina langu yote mtayapata. Hapa anawafungua macho tena, anawaambia mimi na Baba tu wa moja. Kwa kimsingi ni kwamba unavyoomba kwangu mimi umepata. Unapoenda unamtafuta Baba, Baba unamtafuta wapi tena? Akati mimi na Baba tu wa moja. Anasema Baba mkiomba kwake anawasikia, kwa vile nyie mmenipenda mimi ambaye ni Yesu Kristo. Mmenipenda mimi, mmeniheshimu mimi, mmenikubali mimi, basi na Baba naye amewakubali. Kwa hiyo yale ambayo Mungu alipanga kwa ajili ya baraka zetu na mafanikio yetu na ufanisi wetu katika mambo ambayo tunafanya kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani. Anauhimiza kwamba tuwe na ushirika sahihi na Yesu Kristo, tumfahamu Yesu Kristo, tumuishie Yesu Kristo, Yesu Kristo aumbike ndani mwetu na sisi tuumbike kwake. Tukifahamiana naye, tukiwa na ushirika naye wa namna hiyo, yeye na Baba wao wamoja na wao kama lao ni moja, tayari tumempata Baba, lakini pia tumemfahamu Yesu Kristo, na Yesu Kristo na Baba wao wamoja. Mstari wa 28 anasema, nalitoka kwa Baba nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema wazi wazi, wala uneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atubariki, Mungu atuwezeshe. Wanafunzi wa Yesu Kristo hapa wanafunguka na kuelewa kwamba wow, kumbe Baba na Yesu Kristo wao wamoja, na Yesu Kristo ametoka kwa Baba, na Yesu Kristo anarudi kwa Baba, na Yesu Kristo na Baba ni wamoja. Hapa wanahitimisha, wanasema kitu kimoja kikubwa sana. Wanasema mstari wa 30 pale mwisho, wanasema kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Yesu anawauliza, tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu Kristo alikuwa anaongea swala la ushirika na wao waheshimiwa, kuwa na ushirika nao, wao kuingia ndani mwao na Mungu kuingia ndani yao. Na anafika mahali anasema kwamba mtafika mahali mmeshanifahamu, mmeshanijua, tushafahamiana, mmeshaelewa hizo habari, lakini napaswa muwe na amani na mimi na mdumu katika mimi, ili katika dhiki, katika taabu, katika shida mbalimbali muweze kuwa na amani na mimi. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu, sisi nasi tutaushinda. Mstari wa 10, mlango wa 17 mstari wa kwanza anasema maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe. Haya ni maneno mazito sana. Mungu anatamani kututukuza kama vile Baba alivyomtukuza mwana, ili ushirika wetu naye uwe na nguvu na uweza na mamlaka ya kuweza kuishia kwake. Kuna mambo matatu nataka niseme hapa. Jambo la kwanza, Yesu Kristo anatamani kuwa na ushirika wa karibu sana na wewe kuliko hata vile ambavyo unaweza kufikiri na kuwaza. Huo ushirika wa karibu na wewe anatafuta kwa sababu gani? Ili achukue hofu zako, achukue masikitiko yako, achukue mateso yako, achukue madhaifu yako, ayameze na uweza wa kimungu ambao anahusiana na wewe. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Yesu Kristo amehusiana na sisi ili kutupa Roho wake wa uzima. Roho wake wa uzima ambayo atatupa nguvu, uweza, mamlaka na ujasiri katika mambo yote ambayo tunayapitia. Tusiwe na watu wa kututerereka, tusiwe na watu wa kuogopa, tusiwe na watu wenye hofu na mashaka. Lakini jambo la tatu, Yesu Kristo anataka tuhusiane naye ili yale yajayo yasituepushe kutokuwa na ushirika naye. Yale madhaifu, yale mateso, zile dhiki, hizo hadha zisituondolee ushirika naye. Na intimacy, Muunganiko wa kati ya mshirika na Yesu Kristo, muunganiko kati yako wewe na Yesu Kristo unatakiwa uwe kama muunganiko wa mtu na mke wake, mtu na mume wake. Mfahamiane, mjuane katika hali ya undani sana, namna ambavyo hakuna mtu ambaye atakutoa hapo kwenye huo uhusiano au huo ushirika. Na ili uweze kufanya hivyo, lazima ukubali kulipa gharama ya kujifunza neno la Mungu. Lazima upate muda wa kusoma neno la Mungu, kutafakari neno la Mungu, kutulia na kumeditate, kutulia na kutafakari neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha katika Biblia, katika neno la Mungu, katika Yoshua ule mlango wa kwanza mstari wa 8, Biblia inasema wazi kwamba Mungu alipokuwa anasema na Yoshua alimwambia maneno fulani ya msingi sana. Anamwambia maneno haya ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwako, bali yatafakari usiku na mchana, ndipo mema atakapokujia. Sasa ukiangalia vizuri kwamba unaona kwamba wazi kwamba Yesu Kristo anavyohusiana, tunavyohusiana naye, anatamani sisi tumtafakari yeye, tumuishie yeye, tumwamini yeye, ili maisha yetu yaweze kuwa na baraka, maisha yetu yaweze kuwa mafanikio. Na tukianza kutafakari neno la Mungu na kudumu katika kujifunza hilo, maisha yetu yatakuwa ya kawaida, yatakuwa yamejawa na uwezo wa kimungu, yatakuwa yamejawa na mamlaka ya kimungu, yatakuwa yamejawa na furaha na amani tele. Kwa sababu gani? Yeye ni muweza wa mambo yote. Na siri kubwa ipo kwenye kujifunza neno la Mungu, ipo kwenye kutafakari neno la Mungu. Tukitafakari neno la Mungu, tukijifunza neno la Mungu, tutajawa na ujasiri, tutajawa na nguvu, tutajawa na mamlaka. Hakuna jambo ambalo litatutishia, hakuna jambo ambalo litakuwa gumu kwetu, hakuna jambo ambalo litakuwa linashindwa kusolviwa au kutatuliwa. Kwa sababu gani? Tuna ushirika naye Yesu Kristo, na maneno yake na kweli yake tumeamua ifanyike uzima wetu. Ili maisha yako yabadilike, ni lazima ufike mahali ambapo wewe mwenyewe utakubali kujifunza na kudumu katika maarifa ya Mungu. Wewe mwenyewe utakubali na kujifunza kweli ya neno la Mungu. Wewe mwenyewe utakubali maarifa ya neno la Mungu, utafakari usiku na mchana, ili badiliko la kweli liweze kutokea. Na ile badiliko la kweli litokea, kila mtu atajua na kila mtu ataona na kila mtu atatambua kwamba kweli huyu mheshimiwa, kweli huyu mtu fulani, neema ya Mungu na fadhili za Mungu zipo pamoja na yeye. Na ili maisha yako yaweze kuwa na nguvu za kimungu na uwezo wa kimungu, ni lazima upate muda kujifunza neno la Mungu. Hakuna shortcut, hakuna njia nyepesi, hakuna njia ambayo ni ya mkato. Lazima ulipe gharama ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza maarifa ya Mungu, kujifunza kweli ya Mungu, ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na hapa Yesu Kristo anaambia wanafunzi wake, anawaambia, ombeni neno lolote kwa jina langu, na mkiomba kwa jina langu Baba atawapa. Lakini anaendelea kusema kwamba katika hiyo Yohana mlango wa 16, mimi na Baba tu wamoja, hamjaomba neno bado. Na hapa anataka aombe kwa jina la Yesu Kristo, ili Yesu Kristo aweze kuwapa. Na katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani, tunafika mahali pengine tunaingia kwenye ushawishi ambao sio sahihi. Tunaona kwamba Mungu amechelewa kujibu mambo yetu, lakini nataka nikwambie kwamba ushirika wako na Yesu Kristo, ushirika wako na Mungu ni wa muhimu sana. Na Mungu anataka kuwa na ushirika na wewe ili akufaidishe, ili akupe furaha iliyotimilifu, ili akupe amani iliyotimilifu, ili akupe utajiri uliotimilika, ili akupe mafanikio ambayo ni ya uhakika, ili afanikishe njia zako, ili ufalme wake uweze kujengwa hapa duniani. Mungu anapokufanikisha, Mungu anapokusaidia, sio kwa sababu yeye ana haja na hizi mali, sio kwa sababu yeye ana uhitaji na hivi vitu. Katika kitabu cha Yoshua ule mlango wa kwanza, nitasoma mistari michache pale, mstari wa 8, sema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Yesu Kristo, ili uweze kuwa na ushirika naye, lazima maneno yake yasitoke katika kinywa chako. Moyo wako usipokuwa na neno la Mungu, kinywani mwako utaongea vitu ambavyo sio neno la Mungu. Moyo wako ukijaza neno la Mungu, kinywa chako kitatoa na maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukitafakari neno la Mungu, kinywa chako hakitashindwa kuwa na kusema na kutamka maneno yenye ushindi, maneno yenye mafanikio. Sababu katika kitabu hiki, katika Torah, katika agano la Mungu na mwanadamu, kweli ya Mungu ikaa ndani mwako, uzima wa Mungu ikaa ndani mwako, kinywa chako kitajawa na ushindi. Na unaposema habari za kinywa chako kitajawa na mafanikio, kitajawa na uzima huu wa Yesu Kristo, kama vile unatafakari na kujifunza habari za Yesu Kristo siku za maisha yako zote. Ni maombi yangu mbele za Mungu kwamba atusaidie, akusaidie kuelewa namna ambavyo Mungu anatuwazia, Mungu anafikiria, anatamani tutafakari neno lake, anatamani tudumu katika neno lake ili tupate kujazwa na ujasiri wa kimungu, ili tuwe na uwezo wa kimungu, ili tuwe na mamlaka ya kimungu, tuweze kuishi maisha yenye furaha, amani na ushindi tele katika dhiki, katika shida mbalimbali, katika changamoto mbalimbali, tubakie na ushindi zaidi ya kushinda, kwa sababu tumehusiana naye aliye mshindi wa yote, aliyeshinda kuzimu na mauti, akafufuka, akashuka kuzimu, akafufuka, anaishi katika mkono wa kuume Mungu Baba, ambaye ana uwezo wote, ana nguvu zote, ana mamlaka yote. Sisi ambao tunahusiana naye, anataka tujifunze kweli yake, tujifunze maarifa yake, ili tuweze kuwa na ushindi pamoja na yeye, ili tuweze kuwa na mamlaka pamoja na yeye, ili tuweze kutangaza habari za ufalme wa Mungu hapa duniani sawasawa na mapenzi yake. Tunaangalia leo Wakristo wengi sana wanaishi maisha yenye hofu, maisha yenye wasiwasi, maisha yenye mashaka. Mimi nina imani 100% huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni mtu aishi maisha yenye uhuru, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye ushindi. Aweze kutangaza fadhila za Mungu wake, aweze kutangaza habari njema za Mungu wake ambazo anamtendea Mungu, anamtendea usiku na mchana. Siri kubwa iko katika kujifunza neno la Mungu. Tafakari neno la Mungu. Usikubali maneno ya Mungu yatoke kinywani mwako. Yatafakari, yaseme, yaongee usiku na mchana. Iwe ni formula yako. Soma neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, dumu katika neno la Mungu, litabadilisha maisha yako, litabadilisha hatima yako. Amka sasa, jifunze neno la Mungu. Kubali sasa kujifunza neno la Mungu, libadilishe mtazamo wako. Ukimfahamu yeye, ukiwa na ushirika naye, naye akiwa na ushirika na wewe, hakuna jambo lolote gumu ambalo litakuja kwako likashindikana. Magumu yatakuja, dhiki zitakuja, taabu zitakuja, mateso yatakuja, majaribu yatakuja, lakini wewe utashinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu umehusiana na mshindi wa yote hayo. Yesu Kristo aliyashinda yote na ametupa dhamana hiyo kama watoto wake. Kama watoto wa ufalme wa Mungu, tuna nguvu hizo, tuna mamlaka hayo. Ni sisi kujitiisha na kujifunza neno la Mungu na kudumu kwenye kweli ya neno la Mungu, ili Mungu aweze kufanya kazi pamoja na sisi. Yaani ya maana ya kwamba Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Yesu Kristo yuko tayari kufanya kazi na sisi. Ametupa maarifa yake, ametupa kweli yake, ili maisha yetu yaweze kuwa maisha baraka. Tuombe. Baba, asante, bariki watumishi wako, bariki watoto wako wanaojifunza kweli yako hii. Amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya Maisha katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House.